I'll be very brief. Zechariah chapter number 3. Zechariah is the second last book in Old Testament. Chapter number 3, verse 1 to verse number 10. And I believe nitakuwa very, very brief. Zechariah chapter 3, verse 1 to verse number 10. The second book, the second last book of Old Testament. Inasema hivi: kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani, namo Bwana aliyeyachakua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema na wamupige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakamupiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamuvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, leta mtumishi wangu aitwaye Chipukizi. Maana litazame jiwe hili lililoweka mbele ya Yoshua, katika jiwe moja yako macho saba. Tazama, nitachora machoro yake, asema Bwana wa majeshi, nami nitauondoa uovu wa nchi ile katika siku moja. Katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, ninyi mtamwalika kila mtu jirani yake nje ya mzabibu na chini ya mti. Turudie na wewe mstari wa 3. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Turudie tena. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa amesimama mbele ya nani? Ya malaika. Mstari wa 4 turudie na wewe pia, anasema, naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Mpe Yesu makofi ya kilo. Kwa haraka Mungu akamwambia Zakaria, tazama, Yoshua anafanya kazi yangu, lakini amevaa nguo chafu. Ako katika, Kiingereza inasema ako katika in filthy garments. In other language, hizo nguo pia, another version inasema zilikuwa zimeraruka. Na malaika akawa ametumwa ili akaweze kushuka. Na Bible anasema Wakati Mungu ametumana naye, shetani alikuwa upande wa Joshua akisimama upande wa kulia ili kumwoppose. Yaani Joshua alikuwa anafanya kazi ya Mungu na alikuwa anapenda Mungu, lakini shetani alikuwa akimwoppose kuvaa vizuri, alikuwa akimwoppose kubarikiwa. The devil alikuwa mkono wa kulia wa Joshua. Ndio maana Bwana akamwambia shetani, na wewe Bwana akukemee. Na akamwambia Mungu aliyechagua Jerusalem, wewe shetani na kukemee. Kwa nini unamuoppose Joshua kuvaa vizuri na sifae nguo ya thamani nyingi? Kwa nini unamuoppose kuvaa expensive garments? Na unaona anakaa kwa uwepo wa Mungu, na unaona anakaa mbele ya Mungu, nawe shetani umekaa tu hapo, kazi yako ni kumwoppose. Sikia haya mambo. Wakati umekaa mbele za Kristo ukimtumikia Mungu, shetani tu yuko so close na wewe, ako tu hapo kukupinga. Umwabudu Mungu uende ulale njaa, umwabudu Mungu ufungiwe nyumba, umwabudu Mungu uvae vibaya, umwabudu Mungu watoto wakose kusoma, umwabudu Mungu ukose school fees, unamwabudu Mungu unakosa maendeleo. Anayekupinga ako tu karibu na wewe. Bible inasema Yesu mwenyewe akamwambia Zakaria na Joshua, ambia hawa Mungu aliyechagua Jerusalem na kukemea. Kwa nini unampinga Joshua? Kwa nini unaoppose Joshua? Tena Bible ina record clear, asivae mavazi ya thamani. Anavaa mavazi yaliyoraruka, anavaa mavazi machafu. Nataka niongee today prophetically kwa maisha ya mtu. We cannot serve God and die poor. Hatuwezi kukaa kwa uwepo wa Mungu every day na tufanane na watu wengine maisha. I refuse in Jesus name. People are not listening. Yeyote anasikia sauti yangu, wache hii sauti ifanyike ukombozi. Hatuwezi kukaa kwa uwepo wa Mungu na sisi ndio tunafaa matambara kuliko wenye watu ambao hawakai kwa uwepo wa Mungu. We cannot serve God seriously. Tumejidevote, tumejicommit, tumededicate maisha yetu, tumewachilia everything to serve God, and yet tuumie kama watu wengine. Nina refuse kwa hii altar today. Kama kuna mtu na shetani huyu ambao huwa anakaa upande akituoppose, eti tuvae viraka na tunaabudu Mungu, tunavaa uchafu tunamwabudu Mungu, tunavaa vitu zilizoraruka eti tunamwabudu Mungu. Bible inasema Mungu akamtuma malaika akuje aconfirm kama kweli Joshua hako kwa viraka. Wakati malaika alipokuja akapata Joshua kweli ako anafanya kazi ya Mungu, lakini amevaa matambara na upande wake kuna shetani amesimama wa kumwoposi kuvaa vizuri. Usifikirie kumwabudu Mungu vizuri, unamtolea, unamwabudu vizuri na watoto wako hawasomi. Kuna mtu anayeoppose ako tu hapo hapo. Mpaka tunafanya Mungu wetu anadharauliwa, tunaambiwa kama wokovu namna hiyo ndio unalia shida siku zote, afadhali nikae mahali penye niko kuliko kuokoka.
Mpaka wanakuambia angalia, sisi hatuendangi kanisa lakini hatuna shida kama yako. Yaani sisi ndio tunapatikana kwa mitumba mitumba za shilingi 5, 10, 20, 50. Na ndio tunakuja nazo mbele ya Bwana tukimwimbia, kumwabudu na kumuinua. Kumbe anayefanya tufaye vitu chafu ako tu karibu na sisi hapo. Yaani mpaka dunia nzima inajulikana. Ukiona watu ambao hawafai vizuri, hao ni Christians. Watu ambao hawajui kujipotoa ni Christians. Watu ambao wanavaa vibaya ni Christians. Kumbe mshitaki wao ako tu hapo, anatushitaki tuvae vibaya, na tuko kwa uwepo wa Mungu na tuko na madhabahu ya Mungu, and yet ametufunga, anatuoppose. Ilibidi Mungu mwenyewe aingilie katikati, akamwambia, wewe shetani, mimi niliyechagua Yerusalemu, ondoka kwa maisha ya Joshua. Nguo za uchafu, nguo za viraka utoke nazo, waachilie Joshua. Wewe ndiye Joshua naongelesha leo. Wewe ndiye Joshua naongelesha leo. Hauwezi kuwa wewe ndio seriously unamwabudu Mungu na ukitoka kwa ibada unaenda kulala njaa. Hiyo pepo ishindwe kabisa. Huwezi kuwa unaabudu Mungu seriously na wewe you are very faithful giver and yet kufaa kwako hakueleweki. Wewe unaona hata Mungu anapenda mavazi. I'm talking to people. Unaona hata Mungu anapenda mavazi. Wewe kuchafuka si kupenda kwako. Kukosa pesa kununua nguo nzuri si kupenda kwako. Lakini leo nimekuja kuondoa hiyo spirit. Huyo shetani vile alikemewa na Kristo, na mimi nimekuja nimkemee. Awaachilie nguo zako za bei, na waachilie maisha yako ya bei. Angalia mtu mwambie, hii mavazi unanunua nayo for the last time. Ninarudishia mwenyewe. Usione nimevaa ndio nataka kuvaa. Alikuwa anamuoppose, anamupinga. Unajua roho ya upinzani ni mbaya, huwezi fanya kitu. Sasa angalia serikali yenu iko na opposition. Opposition inawapeleka mbio mpaka rais anaongea vitu yenye hafai kuongea, sababu nguvu na sauti ya opposition imeamka nzito nzito kiasi. Wakati inampatia vitisho namwambia 2 weeks, kama hausukishi bei ya vitu tunakuja maandamano Kenya mzima. Kesho yake rais akasema unge kwa 180. Opposition. Inua mkono sema Bwana Yesu, kila roho inayenipinga nisiendelee na nisivae vizuri, Yesu toa. Ako kwa uwepo na anavaa matambara. Wewe ona hata mahali mnaendanga machama zenyu mnaenda, wenye waendi kanisa wanavaa vizuri, wewe ndio unavaa vibaya na huko katika hiyo chama. Wewe kwanza ndio wanakuambia kila chama wanaweka wewe ndio tuombee. Na wenye unaombea wale wanavaa vizuri kuliko wewe mwenye unawaombea. Wanajua kwa hii chama yetu tuna dada ameokoka. Dada tuweke katika maombi tuanze mkutano. Wewe ndio unafungua mkutano. Wanamwaka hapo pesa, alafu unawaambia wacha kwanza nifulize alafu ndio nilipe yangu. Wanamaliza wanamwambia la tupee neno, anasema huyo ndugu ndiye anatupea neno. Unaangusha neno, watu wanabarikiwa, lakini saa ya matoleo unaambia niko nafuliza.
Mnipe time kwanza ndio nitakuja kutoa yangu. Kuna someone and kuna spirit inayokupinga ukae namna hiyo. Roho ya madeni ya kina Fuliza, kina Hustler Fund, sijui hizo zingine zote, na hukufanyia kitu ya maana unaiona hiyo madeni. Yesu toa deni. Ni nzuri ni ile umefanyia kitu ukafurahi, hata ukilipa hausikii uchungu, sababu unajua umefanya kitu ya maana. Lakini deni yenye haujui ulifanyia nini, ulikopa ukakula, unasikianga uchungu when you pay. Ako kwa uwepo, lakini amevaa matambara. Shetani ako tu mkono wa kulia, kazi yake ni kumpinga tu. Utaabudu Mungu na unafaa tu hizi mautambara, unafaa tu matambara, utakaa hapo tu. Brothers and sisters, lazima tuchoke na the life ambayo tunaishi. Lazima tuambie shetani, umetuzoea kwa muda mrefu, lakini kutoka tarehe ya leo lazima malaika wangu ashuka alete mabadiliko, akuje alete change. Hii Jumapili ya mwisho ya Februari, ambia tu Mungu, leta malaika apambana huyu pepo shetani ambaye ananipinganga. Akasema enda uambie aliyechakua Jerusalem amekukemea. Na mimi nimekuja niseme hivi, aliyekuchagua ubarikiwe, akemee pepo ambaye amekaa kwa baraka zako. Sijasikia kwa sauti, akemee pepo iliyokaa kwa baraka yako. Sema fire! Nguo chafu kwa ploti mahali unaishi, huyu ambaye ameokoka anakopanga tena alipi, na si kupenda kwako, inabidi ukope tena ulipe tena, uchukue tena ulipe tena, ukope tena ulipe tena, uchukue tena ulipe tena. And yet we are saved. Tunakaa kwa uwepo wa Mungu, tunakaa tukitafuta Mungu siku zote, kumbe tuna mpinzani, kazi yake ni kutupinga. Na maroho ya kusema Mungu aangalie mavazi, Mungu anaangalia roho. Na unaona hapa Yesu, Mungu ametumana malaika wakuje watoe mavazi kwa Joshua. Anafanya kazi ya Mungu na amevaa vibaya. Kila roho ambaye inafanya wewe unavaa vibaya, hiyo roho kwa jina aliyo hai, Bwana akutolee hiyo roho iende kabisa. Maana kuna spirit nayo kupinga. Wewe unafikiri when other people are giving, wewe una kitu ya kutoa. Si kuna roho inakupinga, wakibarikiwa usibarikiwe. Niruhusu leo nitumwe kwa maisha yako. Any opposition inayofanya unafaa namna hiyo, Bwana avunje vunje hiyo spirit. Wewe usione Mungu anapenda mavazi. So umesikia ametumana huyu jamaa atolewe nguo. Hebu rudi verse 4. Inasema afuliwe nguo sasa. Hizo nguo zenye amepatikana nazo afuliwe. Na vile tunasoma hapo, na mimi leo spiritually nataka nivue mtu mavazi uliyowekewa. Kama hiyo mavazi ndiyo inafanya unakuwa maskini, itolewe leo kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Kama hiyo mavazi inapatwa unapitia shida, leo itolewe kwako, upewe mavazi ya baraka, upewe mavazi ya heshima, upewe mavazi ya neema, upewe mavazi ya kibali. Sema fire! Verse 4.
Nasema hivi.
Ehe.
Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake, akasema, mvueni nguo hizi
Akajibu wale waliosimama mbele yake, akasema nini? Mfueni hizo nguo zenye uchafu.
zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako,
Akamwambia, tazama, nimekuondolea uovu wako,
nami nitakuvika mavazi ya thamani.
nitakuvika mavazi ya thamani. Bwana leo ametumana Mavazi ya shida itolewe kwako. Kwa maana shetani akiona mavazi ya shida anaingiza shida kwa nyumba yako. Kwa maana ako hapo tu kukupinga. Akiona mavazi ya ukame uko nayo, anasukuma tu ukame ya kipesa na maisha kwa maisha yako. Akiona na mavazi ya rejection, ni kuachilianga tu rejection, vitu na kukataa, kwa maana una haya mavazi, haitaki baraka. Hiyo mavazi haitaki maisha. Hiyo mavazi haitaki pesa, haitaki kazi nzuri, haitaki kazi ya ofisi. Ukiingiza kwa ofisi na kutoa, inakupeleka kwa manyumba. Leo Bwana amesema hauatolewe hiyo mavazi, afuliwe ya mavazi na apewe mavazi ya thamani. Oh, apewe mavazi yenye ukienda mahali unaheshimiwa. Haleluya. Ino mkono sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kweli nimeteshwa na nimepingwa, lakini tarehe ya leo hiyo mavazi machafu, hiyo mavazi machafu, Holy Ghost. Hawa wamemaliza sera lako, wameanza kusikia nguvu imeisha. Wacha nikuja huko masurvivor. Hallelujah. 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 Sio kama unielewa. Huko sera lake imeisha, sasa wana nguvu ya kusema amen. Oh, huko ni masurvivor. Season zote wanakuanga tu wako juu. Sisi mkosema Bwana Yesu. Bwana Yesu ulio hai. Kila roho ambayo inazuia sipati maisha vizuri. Yeta! Unajua haya mavazi ikuwe machafu, hata Mungu akitumana malaika wa baraka akuje, akikupata umefunikwa vibaya, anarudi, hawezi akakubariki, kwa maana mwenye anakupinga ako hapo. Wakati malaika anashuka na baraka, huyu mshitaki ako tu hapo, anasema sio huyu, sio sahi, waachana na huyu, anazuia baraka isikupate. Malaika anarudi na baraka yako, kwa maana anayekupinga tu hayuko mbali. Bible inasema alikuwa tu hapo na Joshua, mkono wa kuume wa Joshua alikuwa tu hapo akimpinga. Kila roho ambaye inakupinga barabarani, inayekupinga kazini, inayekupinga katika maisha, inayekupinga kufaulu, inayekupinga usiendelee, iwe ni kwa barabara, iwe ni kwa estate, iwe ni kwa maofisi, iwe ni kwenye maisha, Bwana Yesu, hiyo roho na iondoke, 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 hiyo roho iondoke, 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 iondoke. Toa! Ushaona umevaa, umevalisha. Unajua ikisema hapo, sikia hapa. Unajua wakati maandiko yanasema huyu mshtaki anayempinga hako mkono wa kulia, ina maana ya kwamba mahali Joshua anaenda hako tu na yeye. Maana hii kusema hako nyuma yake, ilisema ako na yeye kwa mkono wa kuume. So inamaanisha Joshua akitembea hako tu na yeye. Kila mikono inaguza kinakataliwa, kwa maana mpinzani ako mkono wa kulia. Kama ni CV akipelekwa kampuni hata ana qualify kwa hiyo kazi, lakini kwa sababu mpinzani ako kwa hiyo mkono, CV inakataliwa. Opportunity unaiona ndio hii, lakini unaambia go home, we'll call you back. Unaenda nyumbani unangojea, unangojea mpaka unapiga kwa simu, mlinisahau. Wanaambia still we'll call you back. Mpinzani ako tu hapa, unatembeanga na yeye. Yaani kazi yake ni kupinga good things. Promotion inatokea kazini, hata ni yako na qualify, lakini huyu anapinga. Anasema huyu no. Unakuta tu anapea mwingine, alafu mwisho anakuambia unaona hiyo promotion fulani ilikuwa yako. Kwa nini wewe uko na mpinzani unatembea tu na yeye? Kazi yake ni kukupinga. Hata upati watu wa kuongea mazuri kukuhusu, wanaongea tu mabaya kukuhusu, kwa maana kuna mtu anapinga hamutu asiongee mauzu mazuri yako. Watu tu wakuchafulia majina wanapinga kusipatikane mtu atakayeona mazuri yako.
Ni kupinga tu ongeleo machafu na mabaya ya Aroni. Lakini shukuru Mungu akatumana. Akamwambia, enda mtumishi wangu, nimependezwa na kazi yake. Ako anafanya kazi yangu. Lakini kuna mpinzani amekaa mkono wa kulia. Enda utoe mpinzani. Ukishatoa mvue hiyo mavazi. Alafu mvalishe mavazi ya thamani. Si tushikane tu mikono mwambie tukatae sisi wote kanisa. Tushikane tu mikono tuambiane. Bible inasema kile tunakataa duniani hata mbinguni kimekataliwa. Can we agree together? Maana inasema watu wawili wakikataa kwa jina la Kristo hapa duniani hata mbinguni kimekataliwa. We want us to agree. Sema namna hii. Let us to agree pamoja ya kwamba hili kanisa hakuna mtu atakuwa na roho ya kuvaa vibaya tena. Hiyo roho Yesu asafirishe. Sema na sauti, rishwa. Number 2, we agree ya kwamba hakuna mtu kutoka tarehe ya leo mwenye kazi itamsumbua. Mungu amupe mtu kazi nzuri, amupe mapato mazuri, kuwa na increment, kuwa na promotion, kuwa na elevation, kuwa na discovery 2023 in the name of. Let us agree ya kwamba from this day, kuanzia Monday ya kesho, kuwe na confirmation. Confirmation, kazi ni yako. Confirmation, unaendelea. Confirmation, unajengewa. Confirmation, unapata pesa. Confirmation, umepona. Confirmation, hakuna kansa. Confirmation, hakuna ukimwi. Confirmation, hakuna pressure. Confirmation, hakuna arthritis. Confirmation, umekuwa promoted. Hallelujah! Let us agree. Shike mikono mwambie, let us agree. Tuko hapa, we are declaring tukishikana. Sema vile tumeshikana mikono, tuna agree pamoja. Wewe utakuwa na nyumba yako, nitakuwa na nyumba yangu. Utakuwa na boma yako, nitakuwa na boma yangu. In the name of Inua mikono, shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Now listen to this one. Eti nitamvua mavazi. Sasa wacha nikuje hapa. Nitamvua mavazi. Tukishatoa alafu nikuje kuvalisha. Mvueni nini? Mavazi. Wewe kila mavazi ya aibu itolewe kwako saa hii. Mavazi ya ukosefu ifuliwe kwako saa hii. Mavazi ya rejection saa hii nayavua. Kama kuhani mkuu wa Mungu, mavazi ya ukosefu nayavua. Mavazi ya rejection nayavua. Mavazi ya magonjwa nayavua. Mavazi ya shida nayavua. Mavazi ya tabu nayavua. Mavazi ya kufukusanga pesa. Mavazi yenye itaka kukaa mahali permanent. Inakuyumbisha yumbisha huko. Hiyo mavazi sema Yesu, vua! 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 Mavazi hata mtu hawezi kupeleka kwa expensive hotel. Unajua expensive hotel huwezi na cheap cloth. Inahitaji nguo za hiyo standard. Na wewe shetani amekufungia tu kwa mavazi ya Kangemi za Kawangware. I refuse your spirit. Na kuambia utakaa Kawangware lakini unavaa expensive. Unakaa Kangemi lakini unavaa expensive. Haya! Upewe mavazi ambayo yatafanya uingie kwa hoteli kubwa kubwa. Itakaye kupeleka kwa maofisi kubwa kubwa. Itakaye kupeleka kwa company kubwa kubwa. Inua mkono sema yes, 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 yes. Mavazi mengine unajua yanakataa tu. Hata mwajiri anafaa kuongezea mshahara, lakini anakuambia hiyo pesa nakupea ni mingi sana. Kwa maana mavazi ambayo umevaa yanakupinga. Yule anakupinga yuko mbali, sio sisikie mnatembea na yeye. Alikuwa na Joshua tu hapa kwa mkono wa kulia. Sasa mikono ya Joshua baadaye ipokee vitu nzuri kwa sababu ya mpinzani, inapokea second hand. Ndio wanaume tunaenda kwa vinyozi mpaka senye zingine wanatupiga spidi mpaka tunafunga macho. Tunapigwa mpaka unasikia tunajikunja. Bwana atusaidie na atufungulie mlango. Kama Mungu akitupatia vitu thamani, hata pia atupee mahali penye unaweza enda hata angalau kinyozi mzuri. Yenye ukupiga mpaka kwa macho unafanya hiyo spirit ni kali. Wala ni anajua. Haleluya. Asema afuliwe nini? Hiyo mavazi. So Mungu amenituma leo kwa maisha yako nifanye kazi mbili. Number 1, nivue mavazi. Number 2, nikuvalishe mavazi mengine. Sijui kama uko tayari. Are you ready? Are you ready? Natangaza vazi lenye zinafanya hauendi mbali. Hiyo vazi naivua. People are not listening. Mavazi ambayo inafanya haukai mahali permanent. Ikukaa mahali permanent inakuja kukutoa hapo. Hiyo mavazi Yesu toa. Mavazi ambayo inafanya haupendi, huna favor. Siku moja nilienda kwa ofisi ya government. Nilienda kwa ofisi ya serikali. Mwenye alikuwa mbele yangu mkubwa alikuwa anaingia, mimi pia nilikuwa nyuma. Hii kuvaa kuzuri ni mzuri. Haleluya. Wakampiga sauti twa twa twa. Mimi pia wakaniambia sa pa pa, wakanipigia. Na mimi nikaingia kabisa, sio kujeje town. Nikaelewa ya kwamba kuna mavazi mengine. Sijui kama ushaona unaweza ingia somewhere kwa sababu ya kuvaa. Unasikia unaambia madamu ingia, karibu sana mkubwa, mpaka unasikia chairman ingia. Yaani unapewa majina boss ingia. Lakini ukifika kwa wewe unasikia wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Andika hapa. Leta kitambulisho. Yaani ni kesi uibe, kuna kitambulisho watakutafuta. Sijui kama ushaenda mahali kama hapo. Unasikia wanaita mtu chairman, boss, mkubwa, kiongozi, lakini unasikia kuja hapa. Sema Bwana Yesu nitolee mavazi. Hiyo mavazi yavuliwe. Fua ya mavazi, fua ya mavazi. Katika. Yaani kitu ambacho inanikasirisha hapa ni hii. How can we serve God na tuko na manguo mbaya? How can we serve God na sisi ndio tunavaa vibaya? Ukiangalia mishipi yenye tumevaa kwa longi wanaume ni kamba ya ng'ombe. How can we? May Jehovah God help us and save us. My Father, deliver us from this situation. Tunavaa mishipi umefungia hapa kwa mikunji mpaka imetokea huku tena. Yaani ni shida tupu. Mungu tulikosea wapi? Tunakuja kwa ibada mpaka tunakuwa na manguo tumenyang'anya ng'ombe kwa mdomo. Tulikosea wapi? Haki ya Mungu tulikosea wapi? Tulikosea wapi? Hii kukaa hapa ndani. Huyu mpinzani naye tupinga sisi. Kwa jina la Yesu. Shika mkono wako kulia, tingisa kidogo, tingisa kidogo. Maana Bible imesema anakanga mkono. Unajua vitu vizuri vinakuja kwa mkono wa kulia. Wewe salamia mtu na left, atakuuliza maswali. Uko na madharau wewe. Mambo yote ni wapi? Sasa tingisa mkono wako wa kulia. Huyu mpinzani anayekaa hapa mkono wa kulia. Tingise yeye, msomee sasa, mupe msomo kwanza mwisho. Mupige msomo kwanza, mupige msomo. Makatala bashakatala. Mtoe.
Umemkamata hapo, umeutingisha. Nataka uachilie moto hapo mara 7. Nikisema Jesus unasema fire. Achomeke na upinzani wake apotee kabisa. Jesus! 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 Ya mwisho Jesus! Pa! Let me prophesy. Leo wacha nataka kutabiria watu wa mbele huko leo. Leo roho imenituma, imeniongelesha nitabiria watu mnakaa mbele hapa. Nianze na nyinyi. Unaona watu ambao mko kwa hii hapa mbele. Hii laini. Hii wiki ni wiki yenu ya confirmation. Receive in Jesus' mighty name. This week. This week. This week. This week. This week. This week is your week of confirmation. It is your week of confirmation. And I confirm now. Kila nguo ambayo imekuwa ikikuzuia, this week haitakuzuia tena. Yenye ilikuwa ikikupinga, this week haitakupinga tena. Yenye ilikuwa ikisimama mbele yako, haitasimama mbele yako tena. Tarehe ya leo, masaa ya saa hii, hiyo mavazi naichoma, hiyo mavazi naichoma. Fire! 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 Let me prophesy. Nyinyi ambao mko hapa, this line, Rikalamakanda, I want to talk to you. Wale mko hapa mbele sasa, nimekuja kwenyu in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wiki hii, hii wiki ya kesha ni wiki yenu. Shetani arudishe yenye aliiba kwenyu, kila alichukua kwenyu. Hii ni wiki yenu, shetani arudishe. Shetani, kile uliwanyang'anya, kile ulichukua na ni yao, I command you, return, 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 return. On my left, confirmation. On my right, return. Makalaba sheke tiribakanda. Lepori makanda. Hey, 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 hey. Lazima, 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 lazima arudishe. Wewe shetani, rudisha kazi zao. Wewe shetani, rudisha pesa zao. Wewe shetani, rudisha maisha yao. Shetani, rudisha position yao. Rudisha, rudisha. Oh. La makanda le makanda. Hiyo laini ya nyuma, can I prophesy to you? Hiyo laini ya mwisho hiyo nyuko nyuma nyinyi wote. Can I talk to you? Can I talk to you? Watu huko nyuma kabisa. Hiyo laini ya mwisho. Can I talk to you? Can I talk to you? Mungu aingie kwa file. Mungu aingie kwa file. Atafute tu kitu yote kizuri yenye ushawahi mfanyia. Mungu aingie kwa faili yake. Atafute tu kitu yoyote kizuri tu yenye ushawahi mfanyia. Angalie tu something yoyote uliyomfanyia kizuri, na wiki hii akukumbuke. Oh, akukumbuke. Receive it. Hey. Huko nyuma narudia tena, Mungu tu aangalie kitu yote kizuri yenye ushawahi mfanyia ili akukumbuke. This week akukumbuke. Akukumbuke tu. Mungu angalia tu anything good yenye washawahi kukufanyia huko nyuma. Hii wiki hii ukaweze kukumbuka. Rika makanda. Natuma Roho wa Mungu akusababishe ukumbukwe na Bwana. Power ya kukumbukwa. Oh God. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Now listen. Tulia sasa. Tulia. Tulia mbele zake Bwana. Naomba urudi ukae kwa kiti yako. Makalabasaka. Kaa kwa kiti yako. In the name of Jesus Christ. Riba shakala makanda. Hii neema na neno ambalo nawaachilia today, it is unstoppable word. Hakuna mtu ataisimamisha isitendeke na isifanyike katika maisha yako. Unstoppable grace, unstoppable word, unstoppable miracle, unstoppable favor. Walikuwa wakipinga yako nyingi sana every time, but this time round lazima access in the name of Jesus. Not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord, says the Lord of hosts. Now listen. Alipotolewa mavazi, akaambiwa sasa avalishwe mavazi ya thamani. Sijui who is ready nimvalishe mavazi sasa. Nani sijui ako tayari nimvalishe mavazi. Ndio mwezi wa tatu kwa yako ushuhuda, ya nne ni ushuhuda, ya tano ni ushuhuda. Wa sita unaanza kufanya maajabu. Mashalaba katalama. Who is ready? Nimvalishe haya mavazi. Maana nasema baada ya kuwavua mavazi, wavalishe mavazi ya thamani. Wavalishe mavazi ya thamani. Valisha Joshua mavazi ya thamani, kwa maana nimemchagua. Mtoto wa Mungu ulichaguliwa. Mungu amekuchagua wewe tu ufuliwe mavazi. Amekuchagua tu wewe ubarikiwe. Amekuchagua tu akutendee mema. Amekuchagua tu ili akuinue. Amekuchagua tu ili akutumikie. Mungu amekuchagua. Kwa sababu umechaguliwa, amesema na yeye akuvalishe mavazi ya thamani. Mavazi ya thamani. Ninakuvalisha kazi ambayo haitakusumbua, kazi ambayo haitakupea visirani nyingi, katika jina la Yesu. Wiki hii I prophesy, kuna mtu unabadilishiwa kazi, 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 unabadilishiwa kazi. Pewa ingine, pewa, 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 pewa. Mashallah makanda. Baba, nawaachilia malaika kwa hii nyumba. Inamisha kichwa chako. Sitaki watoto sasa masaa waingie sasa. Saidia watoto wasiingie hapa. Wakati malaika anataka kufanya kazi, hatutaki any movement. Chukua maji enda. Hatutaki any movement. Because this time now, angel akuvalishe mavazi ya favor. Itakaye kupatia favor, itakaye kupatia good opportunity. Mengine ni ya restoration, mengine ni ya favor, mengine ni ya afya, mengine ni ya pesa, mengine ni ya destiny helpers, mengine ni ya connector. Oh, makalama shentiriba. Sijui nani yako tayari sasa. Inakuja kwa mwenye wewe, watu wanaomba niangalia. Makala mashaka. Hivi ndio mnapitwa na baraka. Kanisani kuabudu Mungu, si kwenda kuangalia mhubiri. Pakala makanda. Makala makanda. Nataka kuachilia angel. Wengine utasikia kwa mwili yako, wengine utasikia mpaka kwa roho, wengine utasikia mtetemeko, utasikia mtetemeko. Ujue sasa mambo yanabadilishwa. Yaani mavazi yanabadilishwa, fedha inabadilishwa, maisha inabadilishwa, neema kwako inaongezeka. Oh, unaona destiny helper, destiny helper.
Naona mavazi ya Destiny Helper imeshuka. Sijui nani yako hapa amevaa leporima kanteriba yenderere makanderiba kanda. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Malaika wake Bwana, ninakuita Baba kwa dakika 3 zijazo uweze kushuka ukitembea sasa, uitembee ukivalisha watoto wako nguo, uwavalishe mavazi ya thamani, ya thamani, ya thamani, uwavalishe mavazi ya thamani, uwavalishe mavazi ya thamani, uwavalishe mavazi ya thamani katika jina la Yesu Kristo. Inatakaza anga sasa. Baba, anga iko sawa, mtumishi wako nimetakaza, nimetengeneza. Aye, shuka na mavazi ramakateriba rianderere kanda, rianderere kanda. Kuna mtetemeko ndani ya mtu rekarema kanda. Kila mtu kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari. Hata sasa kaeni chini, ni kipindi ni yako, hata wewe unahitaji uvalishwe mavazi, mavazi, mavazi ya thamani, mavazi ambayo yako na upako ya kuleta baraka, ambayo yako na upako ya kufuruta pesa, ambayo yako na upako kufanya maisha yabadilike, yaliyo na upako neema iongezeke kwako, yaliyo na upako uitiwe project ya maisha, yaliyo na upako yalete connection, yaliyo na upako mambo yabadilike, limitations na vunjwa vunjwa. Be ready now. Anytime. Anytime. Utasikia kwa mwili yako. Anytime. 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 Makata la mashika. Enjoy. Anytime now, any moment from now, any moment unafukiwa. Any moment. Shh. Shh. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Angalia mwili wako vile inafanywa sasa kazi. Angalia kazi vile inafanywa. Ndio hiyo. Angel! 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 Pa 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 pa. Pa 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 pa. Rakala makanda. Ramakanda. Rikamakanda. Rimakanda. Close. Limakanda limakanda. Lepoporia makayanda. Liandrebozika. In the mighty name of Jesus. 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 In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.